Ujambo mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, nikikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutusaidia, akaweza kutubariki na siku mpya kwetu, pia akaweza kutubariki na wiki mpya kwetu, na pia akaweza kunibariki na wewe mahali popote pale umeweza kuamka ukiwa na ukaweza kutegea runinga ya Undugu TV. Basi ni asubuhi ingine ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo kuanzia hii siku tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Wiki yote tutakuwa pamoja naye, nikiamini atakuwa ni wa baraka kwetu. Pia nawe mpenzi mtazamaji utaweza kuwa ni wa baraka kwetu. Karibu kwa asubuhi ya leo tukaweze kubarikiwa pamoja.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni matumaini langu kwamba Bwana amekuwa pamoja nawe na anakulinda na anazidi kuwa pamoja nawe kila wakati. Basi wiki yote nitakuwa nawe kwa ajili ya neno la Mungu kila asubuhi kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka kila asubuhi. Basi kabla tujalisoma neno la Mungu asubuhi ya leo, ningependa tulisome kwanza tuombe. Ewe Mungu muumbaji mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ee Bwana ni kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru ee Bwana ni kwa sababu ya ulinzi wako Bwana Mfalme. Bwana umeweza kulinda watu wako, hakika Mungu wetu twasema asante. Tangia Bwana Mfalme tulipoonana tena na watazamaji, naamini ya kwamba unazidi kuwabariki na unazidi kuwainua kupitia kipindi hiki. Hivyo basi nakuomba kwa ajili ya neno lako, ili kwamba tuendapo kulisikia ili neno, Bwana ukatuongoze na Roho wako Mtakatifu akatuongoze, ili kwamba tukaweze kulinena neno lako kulingana na mapenzi yako. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa yote, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo, mlango ni ule wa 4 mstari wa 16 hadi ule wa 18. Na mada yetu ya leo ni Mungu atasimama nawe siku zote. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha nao na samahani. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha nao amba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Basi mpenzi mtazamaji, ili neno la Mungu lina wasia mwema kwetu kama Wakristo na kama wale ambao wanamjua Mungu na waaminio, na hata ambao hawajaamini. Ili neno ni neno la kututia nguvu, kwa sababu mara kwa mara tunakumbwa na changamoto za maisha, na neno hili la Mungu ambao Timotheo aliambiwa na Paulo, aliandikiwa huu waraka na Paulo, akimuhimiza sana mambo ya kukua Kristo na kuweza kueneza Injili. Na Paulo hapa anazidi kusisitiza ya kwamba kuna wakati alikumbwa na matatizo ya hapa na pale, na mtumishi wa Mungu hakika anasema ya kwamba hakuna yeyote aliyesimama naye.
Lakini Mungu alikuwa upande wake na akaweza kumsaidia. Mpenzi mtazamaji, wakati mwingi ama wakati tunapoishi katika dunia hii tunakumbwa na matatizo na changamoto za hapa na pale, na tunakuta ya kwamba kuna mambo ambayo yanatukumba tukiwa hapa duniani kama wanadamu. Na sijui kama ushapatwa na shida na watu wakakukimbia, ingawa hakuna mtu ambaye ako karibu nawe na hataki kuwa karibu nawe wakati huo na hataki kuhitajishwa na wewe wakati wa shida. Huenda kuna siku ambayo ulikumbana na matatizo kama hayo na ukajihisi ukiwa peke yako, na hata wengine pengine wakatengwa na jamaa zao, wengine wakafurushwa kwenye maboma zao, wengine wakaachwa wakiwa peke yao, wengine wakawatoroka na walikuwa marafiki zao. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunakumbana nayo kama wanadamu. Lakini ningependa kukutia moyo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, naweza kuelewa kwamba Mungu wakati wote anakuwa na watu wake. Hata wakati unapao unakimbiwa na watu, hata wakati watu ambao pengine hawakutaki tena, Mungu anasimama na watu wake. Na Mungu ni mwaminifu hata katika ile shida ambayo unapitia, na pengine umetengwa na huoni mtu ambaye anakushughulikia. Pengine uko pale kitandani na wewe ni mgonjwa, na ugonjwa huu umeenda zaidi na hata hakuna yeyote anayekushughulikia. Unahitaji msaada wa watu na marafiki zako. Kumbuka Ayubu, hata marafiki wake walimkimbia, lakini kunaye Mungu ambaye hawezi kukuacha, mpenzi mtazamaji, na ambaye kila wakati anatufikiria na anatufikiria mema, hata kama wanadamu hawatufikirii mazuri, lakini kuna Mungu ambaye hutufikiria mema kila wakati. Usife moyo katika yale matatizo ambayo uko nayo, katika zile shida zote ambazo uko nazo, katika magumu ambayo unayapitia. Hakika Mungu ni mwaminifu, na anaposema atatekeleza wajibu wake kwa mapenzi yake ndani ya maisha yako, hakuna yeyote ambaye anaweza kumzuia. Bwana Yesu na asifiwe. Uko pale, uko peke yako, umeacha yatima na hakuna yeyote anakushughulikia. Ndugu za mmeo wanataka kuchukua mali zako, hata wengine wanakufurusha nyumbani, wanakuambia wewe si wa boma hili. Usife moyo. Kumbuka kuna Mungu ambaye husikia kilio cha watu wake. Paulo hapa anasema kwamba wakati wa shida watu walimtenga na akawa hana yeyote wa kusimama naye, lakini neno la Mungu lina maana. Mstari wa 17 unasema namna gani? Unasema ya kwamba lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kazi yangu ule ujumbe itangazwe kwa utimilifu hata wasikie mataifa yote. Kufungwa kwa Paulo hakukuwezesha neno la Mungu kusimama. Na hata Paulo wakati alikuwa amefungwa, injili ilikuwa inaendelea. Pengine uko pale umefungwa na hauna hatia, umewekelewa, ni mambo ya kuwekelewa, na watu wamekutenga, na hata una marafiki, na wale walikuwa wamekupigia simu hawakupigii tena. Ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji, na nikuarifu ya kwamba kuna Mungu ambaye huona ndani yale ambayo mwanadamu hawezi kuona. Mungu yu pamoja nawe na atayaona, na atakusaidia na atasimama nawe. Usife moyo hata wakati huu unapoamka na unaenda kutafuta kazi, wakati huu unapoenda kutafuta kibarua, wakati unapoinuka na kwenda kutafuta karo ya mwanafunzi, ya watoto wako wakiwa wanafunzi. Ningependa kukuhimiza ya kwamba Mungu yu pamoja nawe hata kama umetengwa. Kuna mmoja yoitwa Mungu ambaye hawezi tenga watu wake, na ambaye atasimama nawe na utaweza kuona mkono wake katika maisha yako na utaweza kuendelea mbele.
Bwana akusaidie na Bwana akulinde, na hili neno likakutia nguvu, likakutia nguvu za kuweza kuendelea, ili kwamba ahadi zake Mwenyezi Mungu ziweze kuwa kamilifu ndani ya maisha yako na uweze kuona makuu yakitendeka ndani ya maisha yako. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu muumbaji mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika dunia hii, ninakushukuru ewe Bwana, ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye Bwana Mfalme pengine ametengwa na watu wake, ambaye amekimbiwa na marafiki zake na hata hawamtaki tena. Naamini wewe ni Mungu ambaye unaishi milele. Naamini wewe ni Bwana ambaye utasimama naye. Naamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye huwezi kuacha watu wako, na wakati wote watu wako wanapokulilia Bwana, hakika hata watu wakiwakimbia, wewe ni Mungu ambaye huwezi acha watu wako. Wewe umejaa rehema nyingi, wewe umejaa utukufu, wewe uliyejaa mapenzi mengi na mapenzi tele. Ninakuomba ukamfikia mtazamaji na ukamsaidia katika mambo yote, ili kwamba anapoamka na kuenda na kutafuta kibarua na kutafuta kazi na kutafuta hata mafanikio yake siku ya leo, ninamwombea baraka zako, ninamwombea ukuu wako Bwana. Mfikie kwa njia yako, mfikie kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Waliotengwa Bwana, simama nao, kwa sababu wewe huwezi acha watu wako, na wakiona nguvu zako watakushukuru na kusema asante, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu, nao pamoja na kuamini, amina. Bwana akulinde nawe pamoja nawe na asimame nawe katika changamoto zako zote, kwa maana yeye ni Mungu, kwa sababu neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Ni kweli Mungu ataweza kusimama nawe kwa wakati wowote ule. Haijalishi kama binadamu ama mtu yeyote yule ameweza kukuacha, ameweza kuona ya kwamba wewe haufai ama wewe si wa klasi yake. Mungu hawezi akakuacha kwa hali yoyote ile. Endelea na kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu ambaye yuko pamoja nawe kila wakati, iwe ni wakati wa furaha, iwe ni wakati wa kilio, yuko pamoja nawe. Iwe ni wakati wa changamoto, zile shida zote ambazo unaweza kuwa umekumbana nazo, haijalishi ni kwa wakati mgani, haijalishi ni kwa miaka ama ni kwa miezi ama ni kwa masiku, huyo Mungu yuko pamoja nawe, anatembea pamoja nawe, anakujali, anakupenda na hawezi akakuacha. Tuendelee na kutegemea huyo Mwenyezi Mungu ambaye sio kama sisi binadamu na ambaye hawezi akatuacha tukiwa ni kama watoto yatima. Hawezi akakuacha. Tuendelee na kumtegemea. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru, umetubariki na hilo neno, naye Mungu akubariki na endelee na kukuongezea. Nawe mtazamaji wetu, mahali popote utaweza kushinda ukiwa, zile kazi ambazo utaweza kuwa unafanya, Mungu na akuongoze, Mungu na akulinde, na tupatane hapo jioni saa 3:30 kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Shalom.